Yes, tumerejea tena baada ya kuchambua huu mchezo before, lakini hivi sasa tunarudi tukiwa tuna matokeo na tayari bingwa ameshapatikana. Ile siku ndio ilikuwa ni leo, na tunashuhudia wananchi Young Africans hawa mitaa ya Twiga na Jangwani wakibeba ubingwa tena. Hii ni mara ya tano mfululizo ametengeneza historia nyingine katika ligi kuu soka Tanzania bara. Amempiga mtu chuma 3-0, goli la Prince Mpumelelo Dube, Maxi Mpia Nzengeli na Depu wakiweza kuimaliza shughuli pale Meja Jenerali Isamuhyo, mchezo ambao una matukio mengi sana. Mwenzangu pia Neema hapo ataongea mengi sana. Neema yeye anachambua soka, lakini pia yeye ni shabiki wa Young Africans na ndio maana nimemwalika hapa tuweze kupiga story. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Na unapohitaji rangi popote pale ulipo mkoani watakutumia kwa uaminifu mkubwa sana. Na KP Auto Color wanauza rangi bora kabisa kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, ambapo hapo utapata rangi aina mbalimbali kama aina ya metallic, 2K, NC, high gloss, hardener, standard na mambo yote ambayo yanahusu rangi za magari. Kama wewe ni mpaka rangi magari au mmiliki wa garage, wanakukaribisha sana upate rangi bora kwa ajili ya gari ya mteja wako, aone kazi yako iko poa. Lakini pia kama wewe ni unamiliki gari unahitaji rangi bora kabisa ambayo itadumu kwa muda mrefu kwenye gari yako, basi fika pale KP Auto Color. Pia wana mix rangi kwa kutumia kompyuta, yani hapa utaskani sample ya rangi na inapatikana rangi halisi bila kukosea. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Neema bwana, tayari tunaona Young Africans bingwa mara tano mfululizo. Niambie ile feeling yako kama shabiki wa Young Africans, unajisikiaje hivi sasa?
Cha kwanza nipende bwana, anasema kwamba nimejisikia furaha zaidi. Yes, na Babu Ali ulikuja hapa ulikuwa unanisema, umeniambia bwana mpaka mchezo kuisha hiyo cheni itakukaba koo, lakini cheni inaning'inia hii kwa furaha zaidi. Yes. Yeah, nasema napenda kutoa shukurani kwa timu yangu na uongozi wangu wa Young Africans kutupatia huu ubingwa. Yes, na hatima nilitarajia kwamba ni ubingwa utakuwa wetu kutokana na ubora wetu ambao tulikuwa tumeuonyesha mara zote. Yes, kwa hiyo napenda kutoa pongezi kwa wachezaji wa Young Africans, kutoa pongezi kwa mashabiki wenzangu ambao walikuwa na support Young Africans na kutoa pongezi kwa uongozi ambao ilikuwa inaiendesha timu kwa muda wote. Yes, kwa hilo ambalo napenda kusema kwa sasa hivi shangwe kama lote. Wenyewe nilisikia wenzangu wanasema oh, ndo shangwe ambalo nalo mimi sasa hivi Babu Ali.
Sawa sawa. Bwana, ubingwa huu unaonyesha tafsiri gani kwa kile ambacho kilikuwa kinaonekana wakati mashindano yakiendelea? Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba Yanga msimu huu imeshuka kiwango. Pengine tutafsiri vipi hiyo kauli?
Hii kauli Babu Ali kwa mimi ambaye naelewa kwa uelewa wangu. Yes, Yanga ilikuwa haijashuka kiwango, ila mtu ambaye alikuwa ameshuka kiwango ni yule ambaye alikuwa anatafsiri Yanga kwamba imeshuka kiwango. Yeye ndo alikuwa ameshuka kiwango zaidi. Yes, kwa maana yake tunawazungumzia hao ni wachambuzi ambao walikuwa wanasema Yanga imeshuka kiwango. Ila mimi siamini Yanga kwamba ilikuwa imeshuka kiwango, no. Naamini kwamba ni wachambuzi wa msimu huu walishuka kiwango zaidi. Yes, hivi Babu Ali.
Lakini kwa tafsiri halisi huoni kama Neema pengine inawezekana kweli Yanga haikuwa bora kama msimu uliopita, lakini imebeba ubingwa, inaonyesha tafsiri kwamba Yanga katika mazingira yoyote yanavyokuwa bado itaonyesha ubora wake kubeba ubingwa. Pengine hii inafundisha kwa watani au wapinzani wao kusajili wachezaji ambao pengine ni bora zaidi ya Young Africans. Tuliona Simba hapa. Simba katika dirisha dogo alikuja kasajili wachezaji bora zaidi, wakaonyesha ushindani tofauti na kile kipindi kabla cha dirisha dogo. Katika ile michezo 15 ya mwanzoni kule kabisa hawakuwa bora kama walivyofungua katika dirisha dogo. Inaonyesha kwamba mna timu ya kupambana. Uone kama hilo?
Tuseme sio kweli. Yes, tuseme kingine naweza nikawapongeza kwamba ni wapinzani wetu. Ni kidogo naweza tukasema kwamba ni angalau msimu huu alikuja kivingine, lakini sio Yanga kwamba ilikuwa imeshuka kiwango, no. Hilo Yes, naweza nikakubali kwamba ni wapinzani kwa msimu huu walikuja na kiwango kingine zaidi.
Appreciate ubora wa wapinzani wenu pia.
Yes, ila Yanga waliimarisha kiwango chao juu ili kuwazidi hawa, na ndio maana leo Yanga Africans amefanikiwa kutoa ubingwa wa msimu huu.
Neema, msimu huu bwana umekuwa sio msimu bora sana kwa Young Africans. Kwa baadhi ya wachezaji tumeona majeruhi yakiwa ni mengi sana. Mfano kwa upande wa Dickson Job tumeona amekosa michezo mpaka msimu unaisha, kuna baadhi ya michezo amekosa. Msimu huu akuwepo Clement Mzize, na leo tena inatokea sad story au story mbaya kwa Pacome Zouzoua akipata majeraha mabaya sana. Kwako na tafsiri vipi msimu huu?
Babu Ali, Usinikumbushie. Yaani unanifanya sasa hivi nikose hata furaha yenyewe kushabikia ubingwa.
Ubingwa unakuwa kama umeingia doa kwa sababu ya Pacome Zouzoua.
Yaani sikufichi mimi Babu Ali nimeumia sana kwa majeraha ya Pacome Zouzoua. Sikutarajia kwamba itakuwa vile na sikutegemea kwamba Pacome atakuja kupata majeraha kama haya. Japo najua kwamba ni mchezaji, ni wajibu, ni kawaida kupata majeraha, lakini sio kwa vile kwa Pacome Zouzoua. Yes, kwa hiyo
Yaani jeraha ambalo haukuwahi kutegemea mchezaji kama Pacome, labda japokuwa ni mpira.
Babu Ali.
Yaani amevunjika, inaonekana amevunjika kabisa.
Babu Ali sijawahi kulia, lakini leo sikufichi Babu Ali nimelia. Yeah, nimelia kwa majeraha ya Pacome. Imenisikitisha sana. Yaani kwa kifupi kwamba nisipende tu kumuombea dua majeraha yake asiwe, napenda kumuombea dua majeraha yake yakae vizuri zaidi, yasiwe majeraha yale ya yes, natamani hata kama miezi mitatu minne ijayo ili awe amekaa sawa zaidi, ili michezo ya msimu ujao ashiriki.
Sio makubwa sana.
Najua Babu Ali sikufichi, kwenye mchezo wetu wa mpira tunazungumzia wachezaji, lakini riziki lao linatokea huko kwenye masuala ya mpira. Kwa hiyo leo hii tukizungumzia Pacome, tukianza kumsemea vibaya, atajua mwenyewe atafanya nini. Angalia ni nani na nani na nani anamzunguka kwenye familia yake, tukiacha kwenye mpira tu. Ndiye anatupa sisi furaha. Angalia upande wa pili familia yake, nani na nani anamwangalia. Kwa hiyo mimi Pacome niseme namwombea dua bana, majeraha yake asema kubwa sana. Kingine sina la kusema Babu Ali.
Lakini Neymar, tukiongelea msimu huu pia, Kouassi Yao ameingia, amefanya vizuri sana, alitoka naye majeraha. Pengine kuelekea msimu unaofuata sasa, pengine tutegemee kuona vitu vikubwa zaidi kutoka kwake na kuombea wachezaji wengine wapone.
Na imani kwa wachezaji ambao walikuwa wamepata majeraha, na imani kwa msimu ujao watashiriki. Kwa mfano kama yes, kwa Clement Mzize, Dickson Job, ya naona wakirejea kwenye kikosi na wakiendelea kufanya vizuri. Ila kwa Pacome Zouzoua bado sijamuona, jambo la kumwomba Mungu ili akae vizuri. Sijaona nafasi ya msimu ujao kushiriki michezo kwa sababu ile injury ni kubwa sana. Yaani ukiangalia kwa wewe mtu ambaye moyo wako mwepesi, ukiangalia huwezi kurudia mara mbili kuiangalia. Kwa hiyo mimi napenda mashabiki wote wa Yanga Africans, sio mashabiki wa Yanga, mashabiki wa football, mashabiki wa soka ambao wanaopenda mpira wa miguu. Dua zote ziende kwa Pacome ili akae sawa, ajue kabisa kwamba Tanzania sisi tunampenda na tunamwombea mema ili akae vizuri zaidi.
Sawa sawa. Neymar, tumalizie kwenye hili bado michezo imetamatika ligi kuu soka Tanzania bara, lakini kuna mchezo mmoja uliobaki wa fainali. Mtani wenu unaona akienda kuchukua kombe walau kwa uchache. Amekosa ligi kuu soka Tanzania bara, malengo yake yalihamia kwenye CRDB, na kwamba msemaji alishasema, wewe mwenyewe umesikia msemaji amesema msimu huu tutagawana vikombe.
Hiyo kuna nyimbo moja niliwahi kusikiaga hiyo Babu Ali, ngoja nikuimbie. Wataijua wenyewe, wache waisome namba Yanga mbele kwa mbele. Kwa hiyo hayo mengine mimi siyajui.
Hayo mengine hamyajui.
Hayo mimi siyajui.
Yes, ndio mmeungana na Azam kupitia msemaji wenu, maana anachokifanya msemaji ndicho kitu ambacho anakifanya, ndio kitu ambacho mmekubaliana kama umoja wa klabu.
Babu Ali, ngoja nikwambie. Hayo mimi siyajui. Mimi najua kwamba ligi leo limeisha. Yes, mimi najua kwamba leo ligi Yanga ligi mechi zake akashamaliza leo. Hakuna chochote ambacho tunaweza kuzungumzia sasa hivi kuhusu mechi. Sijajua mechi za kirafiki au tukitoka tukienda wapi huko, tukienda kwenye nani hizi hapa pre-season, naweza nikazungumzia Babu Ali. Ila kwa sasa hivi kwa mchezo ambao naujua kwamba unaofuata, mimi siujui. Mchezo gani kwanza unaofuata?
Finali ya CRDB Bank Federation Cup, Azam FC dhidi ya Simba, Gombani Pemba.
Wanaenda kuchezea wapi? Basi itakuwa ligi la Pemba hilo. Mimi silijui ile Babu Ali. Hilo
Neymar, mimi nikutegemee tukija kurudi hapa tunazungumzia tetesi za usajili tena, sio mchezo wa nani? Sio mchezo wa finali ya CRDB.
yes, mimi ninavyoona hivyo kwa sababu ya finali mimi sijui anacheza na
Ila mimi nitakualika kwenye hiyo mechi ya Simba na Azam.
Babu Ali usinikimbize, hebu ninyoshe. Anacheza na nani bwana?
Simba na Azam.
Simba na Azam. Ni kombe gani hilo?
CRDB FA ambalo ulikuwa unalitetea umelikosa.
Sasa sawa sawa, naweza nikakubali. Hilo sijalikosa, sema kuna nimeliacha kwa msimu, sijaona umuhimu wake kwa sababu.
Ukaamua kumsupport Azam.
Yes, siwezi kumsupport Azam. Mimi simsupport yoyote, watajuana wao wenyewe. Mimi hapa nilipo naangalia cha kwangu ambacho nimekipata sasa hivi, au kama kuna mengine yanaendelea watajua wenyewe. Mimi na imani tu kwamba huo ubingwa unaenda kwa Azam tu. Sio kama namsupport, ila naona kwamba unaenda kwa Azam kwa sababu kwa upande wa pili naujua wachezaji wao ni watu ambao walikuwa wanacheza kimaigizo, japo nani kiongozi wao asha kusema kwamba bwana kuna watu wanacheza kimaigizo, lakini alikuwa anaongea kinyume. Yes, alikuwa anasema timu yao hiyo, alikuwa anajua kwamba sisi tunacheza kwa maigizo. Sasa Azam mchezo huo hauwezi kwenda kwa maigizo.
Yes.
Neema, mimi bwana, mimi nikushukuru sana walau kwa uchache tumezungumza. Tutazidi kuongea vitu vingi na vingi na vingi. Najua kutakuwa na paredi la ubingwa, najua pia kutakuwa na michezo mingine ambayo inaendelea. Najua nitakualika kama kawaida huo mchezo japokuwa umekandia. Na pia tutazungumzia tetesi za usajili. Tunaona sajili mbalimbali zikihusishwa, basi tutazungumzia.
Na nikuja nikudokezee kidogo Babu Ali, msimu unaokuja.
Chanza mikwala.
Msimu unaokuja Babu Ali, tuna hasira sana, wametusema sana.
Kama hujaifunga Yanga msimu huu, sahau msimu ujao.
Kama ulibahatika kutoa sare na msimu huu Yanga, wewe fanya mikono hivi, sema alhamdulillah. Kama ulibahatika kumfunga Yanga, weka mikono juu, omba msamaha mapema kabla ya kitu hatari msimu ujao kuja kukuta. Au kama vipi, jishushe daraja ili usikutane na Yanga. Ila nakuhakikishia msimu ujao Babu Ali, cha moto watakiona.
Bwana Neymar anamaliza hivyo akisema kwamba msimu ujao kwa Yanga yake anavyoiona cha moto watakiona wapinzani. Tuachie comment yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Bwana, udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color ambao wametupa udhamini mkubwa sana nafasi ya kuongea hapa. KP Auto Color wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Hawa bwana wanauza rangi bora kabisa, rangi original, na popote pale ulipo watakutumia ukiweka oda ya mzigo wako, iwe jumla au pia kwa reja reja. Sasa KP Auto Color wanauza rangi kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint ambazo pekee zinapatikana tu pale Ilala mkabala na Machinga Complex kwenye ofisi yao. Sasa ukihitaji rangi kama metallic, 2K, NC, high gloss, hardener, standard, tina, zote ni kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, yani hapa wanaskani sample ya rangi na inapatikana rangi halisi bila kukosea. Wewe kama ni fundi wa magari, mpaka rangi magari au mmiliki wa garage, ili kupata rangi bora basi fika pale KP Auto Color. Hawa ndio mabingwa kuuza rangi bora za magari hapa town. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa garage, unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.